Mambo vipi mwanasoka, mimi ni Voice of Siraji na hapa umetune Mwendokasi TV kwa taarifa na updates za transfer kutokea hapa Mwendo Kasi, au sio? Sasa unaweza usipende lakini ukawa umependa, lakini unaweza usiamini ila nakuomba uamini, kwa sababu mpira ndivyo ambavyo unaruhusu mambo haya kwenda ambavyo yamekuwa sasa hivi. Unaweza usifikiri kwa haraka haraka kama ingewezekanaje kuwa rahisi namna hiyo. Jonas Mkude ambaye ameitumikia klabu ya Simba kwa muda mrefu zaidi ya miaka 13 akiwa pale, anaweza akajiunga na klabu ya Yanga. Kwenye soka sisi tunakwambia yes, kwa sababu mpira wa miguu na kuruhusu wewe kama professional player kucheza sehemu yoyote ambapo wewe utakuwa umewiwa kucheza kwa ajili ya manufaa yako binafsi, lakini pia kwa ajili ya matakwa yako binafsi, au sio? Sasa leo klabu ya Yanga imeweza kumtambulisha Jonas Mkude kama mchezaji wao mpya katika dirisha kubwa hili kuelekea msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Lakini pia kama utakuwa unafahamu, Jonas Mkude ametokea klabu ya Simba akiwa akipiga pale katika eneo la midfielder. Kwa hiyo katika engo ya midfielder upande wa Yanga atakuwa ameongezeka na atakuwa amewakuta baadhi ya wachezaji wengine kama Sure Boy, Mudathir Yahya, Khalid Aucho, lakini pia Zawadi Mauya ambao mpaka sasa hivi bado wako pale kikosini katika klabu ya Yanga. Competition inaendelea kuwa kubwa katika eneo la kiungo la Yanga kutokana na wachezaji wengi kuwepo pale. Bado Bangala iko pale, hatujamuona akiwa amepewa thank you. Yupo Khalid Aucho, Sure Boy, Mudathir Yahya, Zawadi Mauya. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kikosi kipana kabisa pale katika eneo la kiungo. Mimi ni Voice of Siraji, nipe mtizamo kwenye sehemu ya comments and enjoy.